Uendeshaji wa kampeni kuelekea Oktoba 29 hapo wamepata takriban bilioni 86 hivi kama sikosei. Hili linaleta tafsiri ipi? Wafanyabiashara wakubwa ambao wengine wakitajwa kwamba wanadaiwa kiwango fulani cha fedha na serikali katika maeneo fulani fulani wameonekana wakishiriki na kutoa michango yao. Ujumbe huu kwa Tanzania ni wa namna gani kwa hichi ambacho kimefanyika na Chama cha Mapinduzi?
Naam.
Kwanza, sheria za uchaguzi ina kiwango cha kuchangisha fedha, nafikiri ni bilioni 25 hivi, lakini wao wamekwenda extra mile, wamepata fedha nyingi zaidi ya kile kiwango.
Exactly.
Tunaitafsiri vipi hiki ambacho kimefanyika na Chama cha Mapinduzi?
Kwanza niweke masikitiko yangu sana kwa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Hii serikali inawadharau sana watu, inawadharau watu wake, inawadharau sana. Inawaona watu wake kwa sababu yenyewe ndivyo inavyojiona. Kwa hiyo ina tafsiri inavyojiona kwa kuwaona watu wako hivyo. Inaona watu wake kama wajinga hivi, wajinga sana. Impunity ya hali ya juu sana. Kwanza kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi ambayo imetoa kiwango kwa chama cha siasa. General Expenses Act imetoa kiwango kwa chama cha siasa ambacho ni bilioni 25. Hii sheria hatujaitunga sisi, ni serikali imeitunga wenyewe, na of course details za sheria hii kwa sehemu kubwa zimelenga sana kuviadhibu vyama vya upinzani. Imelenga sana kuadhibu vyama vya upinzani. Na ni moja ya jambo ambalo tunadai reforms, kwa sababu particulars zake haziko practical. Zinazuia, mfano sheria hii inazuia kuingiza fedha kutoka nje ndani ya siku 90 kuelekea siku ya uchaguzi. Sasa ukipiga mahesabu ya siku 90 zinaingia ndani ya kalenda tayari ya uchaguzi ambayo mtu anakuwa bado hajajua ameteuliwa ama la. Yaani unajua umeteuliwa baada ya tume kuwa imekuteua. Sasa hayo maandalizi unakuwa umeyafanya lini sasa? Yaani unaingizaje aidha fedha kutoka kwa marafiki zako nje kabla hujateuliwa? Unakuwa umejuaje? Kwa ni eneo ambalo tunahitaji. Sasa kwa sababu serikali yenyewe ndio inaendesha mambo, ni rahisi wao kupreempt kufanya fanya haya kabla ya. Lakini kwa vyama vya upinzani ni mtego mkubwa sana. Ni moja ya eneo linalohitaji. Sasa katika mtego huo huo serikali imejifunga yenyewe kwenye hiki ambacho CCM imekifanya. Na hili ni jambo ambalo msajili wa vyama vya siasa, ninajua hili jambo ni ligumu sana, pengine msajili anaweza kawa sehemu ya watakaoisaidia. Msishangae, Watanzania wasishangae kwa jinsi ambavyo hawa watu wanadhani watu wote ni makondoo. Msishangae kabisa kwamba unaweza ukashangaa wanatoa taarifa kwamba sisi tulihitaji milioni 24 lakini tumechangiwa milioni 80, hizi zingine tutazibakiza. Unaweza ukatufanyia ufafanuzi wa kijinga hivyo ili watu tukasahau kwamba Katibu Mkuu Nchimbi alisema wanahitaji shilingi milioni 100. Lakini wakaja wakatufafanulia hapa ili kutuaminisha kwamba sisi tunahitaji tu milioni 25 ili tufunikwe funikwe na ionekane kama wamefuata utaratibu. Lakini hapa wamekosea. Wamekosea kabisa. Na msajili wa vyama vya siasa tunakutaka, msajili wa vyama vya siasa tunakutaka, hili jambo limekwenda kinyume na utaratibu. Nchimbi alisema wanahitaji milioni 100, tumemsikia, na wamechanga milioni 86. Sheria inasema limit ni milioni 25. Sasa msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio mwenye dhamana kwenye kusimamia hii sheria,
Hivi ni milioni 86 au ni bilioni?
bilioni, nimesema milioni, ni bilioni, mahela mengi sana haya.
Bilioni 86. Tuweke vizuri, ni bilioni 86.
Bilioni 80 ngapi hizo? Ni bilioni. Nilikosema milioni nilikuwa ninamaanisha bilioni, ndio. Kwa hivyo ni bilioni hizo. Kwa hivyo msajili anatakiwa. Lakini sasa kitu ambacho hii serikali ni ajabu sana, ni wachangiaji. Kwenye hili tukio tuliona watu ambao serikali hii Iliwapeleka kwenye vyombo vya sheria na wamekuwa condemned, wametiwa hatiani. Sisi tulimuona Harbinder Singh Sethi akiwepo kwenye lile tukio, ni mmoja wa wachangiaji. Huyu bwana serikali ya Chama cha Mapinduzi ilimshtaki kwamba alikuwa kwenye ile Tegeta escrow ya bilioni 350 na kitu hivi, na alifanya plea bargain akatoka kwa kulipa milioni, nadhani milioni 200, milioni 300 hivi alilipa. Kwa hivyo ametoka ana hiyo hatia kweli, na alitoka kwa plea bargain kwa kulipa, kwamba ni kweli alifanya hiyo deal ambayo ilimtia hatiani ya bilioni 300 na ngapi. Sasa kwa serikali hii imezungukwa au chama hiki kimefanyiwa michango na kutoka kwenye hela ambazo naweza tukaziita ni hela ambazo za watu wengine ambao mikono yao si safi sana, ni mikono michafu, ambao wao wenyewe waliwathibitisha kwa mahakama hizi hizi kwamba wana mikono michafu. Ndio watu ambao unaona wanaenda kuisapoti CCM iingie madarakani. Lakini jambo ambalo limekuwa baya, limeshangaza nchi nzima na limeleta mpasuko mkubwa, na sisi hili jambo tutalipiga kelele sana. Katika ile tukio sio hawa wenye mikono michafu tu ambao walikuwepo wengi sana. Kuna cases huko, kuna watu wametoa fedha wachimba madini, umoja wa wachimba madini. Nenda huko Serengeti huko kanda ya ziwa huko uulize matatizo yanayotokea, alafu unasikia kuna watu wamechangia huko si bilioni mia ngapi. Unaona kabisa kwamba hii nchi ina comedians, ina wafanya maigizo, ina vitu vya ajabu ajabu sana. Priorities za nchi hii unashindwa kuelewa watu priority kipaumbele ni nini. Huoni watu wa viongozi, watawala, na hata baadhi yetu tu huku wakiwafanya watu kwa kipaumbele. Sasa nirudi kwenye hili ambalo baadhi ya watu waliokuwepo kwenye tukio hili. Tumeshuhudia huyu kiongozi wa Yanga Engineer Hersi akijua kabisa kwa nafasi yake yeye ni kiongozi wa klabu ya mpira, moja ya klabu kubwa hapa Tanzania, klabu ambayo ina watu wa aina zote, ina watu wa dini zote wanapenda mpira, watu wa haiba wa vyama vyote wanapenda mpira.
Engineer Hersi.
Yanga wako CCM, Yanga wako Chadema na vyama vingine vidogo vidogo, wote wamo mle ndani. Sasa Engineer Hersi tumemsikia, tumemwona akisema kwamba yeye kwa taasisi mbili anazoziongoza ambazo anahusika, taasisi ya GSM na ya klabu ya Yanga ambayo ndio kiongozi wa klabu ya Yanga. GSM akatoa milioni ngapi? Bilioni 10. Na kwa Yanga imetoa shilingi milioni 100. Mpaka mwendesha kipindi alimrudishia akamwambia hivi, sijasikia vizuri. Akamrudishia, akasema tena hivyo. Sasa this is the conflict of interest. Kwanza, conflict of interest ya kwanza ni Engineer Hersi ametuthibitishia kwamba ni mfanyakazi wa GSM na wakati huo huo ni rais wa klabu ya Yanga. A conflict of interest. Inapotokea ni hatari sana kwamba wewe ni kiongozi wa klabu alafu wewe pia ni sehemu ya watumishi wa kampuni inayodhamini hiyo klabu. Inapotokea conflict of interest, anasimama upande gani Engineer Hersi? Hili ni tatizo la kwanza ambalo Yanga wenyewe wanatakiwa walione. Hili tatizo Yanga wanatakiwa walione.
Naona wametoa barua ya ufafanuzi pale.
Sasa niende huko, hili ni tatizo. Yaani hapa nataka kuonyesha kuna tatizo hapa kwamba Engineer Hersi ni kiongozi wa Yanga, alafu mdhamini ni GSM. Engineer Hersi huyu huyu pia ni mtumishi wa nini? Wa GSM. Kuna conflict of interest. Ikitokea kuna kutofautiana, anasimama upande gani? Lakini pili, kitendo alichokifanya Engineer Hersi na Yanga, wameenda kinyume na article namba 4, article 14, 19, 17 na 19 katika zile sheria za FIFA ambazo zinazuia klabu ya mpira na viongozi wake kushiriki kuwa sehemu kwenye matukio ya kisiasa. Yani sheria hii inamzuia Hersi inamzuia kufanya kile alichokifanya. Sheria inamzuia Inaizuia klabu kufanya hichi alichokifanya, inamzuia. Sasa hili jambo hili sisi kama chama tumelitolea taarifa, lakini sisi kama chama hili jambo hili tuta lodge official complaint. Tuta lodge kwa sababu wanachama wetu ambao wako kwenye klabu hizi wamenungunika. Wanachama wetu ambao wako wanachama wa Chadema walioko klabu ya Yanga wamenungunika, including wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba hichi kitendo alichokifanya ameiweka klabu kwenye mahali pagumu sana. Neutrality ndio sheria na kanuni hizi za FIFA zinahitaji, zinamhitaji yeye engineer na zinahitaji klabu yenyewe kuwa hivyo. Kwa hivyo hili jambo sisi we'll take it further. Lakini sasa ukitaka kuona hawa watu kweli ni madharau haya. Mimi nikaona tena jana kwamba Yanga wametoa ufafanuzi kwamba hawakutoa. Huu ni ushenzi. Na nilipeleka hili neno moja kwa moja kwa klabu ya Yanga. Kwa kweli kama nyinyi mnajiona nyinyi ni wajinga, msiwadhani na wengine wote ni wajinga. Msiwafanye Watanzania wajinga namna hii. Kama nyinyi mnajiona hivyo, msidhani na wengine wote ni wajinga namna hii. Ufafanuzi walioutoa kwamba kwa hicho kikaratasi walichokiandika, alafu watu wote wameona. Vyombo vya habari vyote vimezungumza jambo hili. Alafu mnakuja mnatoa ufafanuzi. Huu ni ufafanuzi wa kishenzi kabisa ambao watu serious hawawezi kusubscribe kwenye kile kitu cha kishenzi ambacho kimefanyika. Wameona wamekosea, na ni kitu cha ajabu sana Engineer Hersi, kwamba kwa nafasi yako kama kiongozi wa klabu ya Yanga, klabu kubwa ambayo ina heshima yake, ina heshima yake, alafu umeshindwa kuelewa jambo jepesi kama hili la kikanuni kwamba masharti hayakuruhusu wewe na klabu yako kufanya hivi, alafu unafanya kitu kama hichi. Alichokifanya Engineer Hersi, alifanya kitendo cha kiherehere cha kutaka kujipendekeza kwa chama, na ndio makosa ambayo yamekuwa yanafanywa sana na watu wengi sana. Kwa hivyo sisi we will take it serious, na ninadhani kwa nia njema kabisa, kwa sababu tunapenda mpira na tunataka soka iwe mahali ambapo watu wa vyama vyote, soka ndio mahali ambapo watu wa vyama vyote, na ndio maana hata kipindi kuna mashindano ya soka, hata kombe la dunia, huyasikii matukio mbalimbali duniani. Kwa tunataka kulichukulia jambo hili seriously, sio kwa ajili ya kuiadhibu Yanga, hapana, kwa sababu waliolalamika ni wanachama wetu walioko Yanga, ndio waliolalamika. Wameleta malalamiko kwetu kabisa kwenye viongozi wakuu. Kwa hiyo tunataka tutengeneze nidhamu, viongozi wa soka wawe na nidhamu ya soka. Kwenye soka ndio mahali ambapo tukikutana na wanachama wa Simba tucheke. Tucheke, hatuhitaji kununiana. Tukikutana na wanachama wa vyama vingine tucheke. Tukikutana hata kama huko kwenye majukwaa ya siasa tunatofautiana, lakini tunapokuja kwenye soka tubakize soka kama mahali ambapo kwa kweli tutacheka, tutafurahi, tutashangilia. Ni kama jinsi ambavyo kwenye nyumba za ibada. Nyumba za ibada ndio mahali ambapo hata kama jirani yako hapo ni wa chama kingine, lakini ndio mahali ambapo mtaimba pamoja, mtakuwa na fellowship ya chakula pamoja, mtacheka pamoja, mtatembeleana pamoja, mtamuomba Mungu pamoja. Sasa mkiingiza siasa mkatofautiana kwa nyumba ya ibada, mnaenda wapi sasa? Kwa hiyo sisi kama chama tutachukua jambo hili very seriously kwa ajili tu ya kulinda soka la Tanzania lisipate watu wenye tabia za kishenzi namna hii. Alafu baadaye wanakuja kutuandikia hivyo vikaratasi karatasi, wanadhani kama vile watu hawaoni, hawajui, hawafuatilii mambo. Naam.